Na nimetembelea wale wanabiashara ambao waliibiwa. Maduka zote zimevunjwa, vitu imebebwa, electronics, mali yao, pesa zao. The people are crying in CBD. It didn't have to get to this point. Haikuwa inafaa ifike hapa. Where someone, simama na wale kule. Where someone had to lose everything. Kiangalia hii ni duka ya nguo, kila kitu imebebwa yote. Huyu ni mmoja wao ambaye alichukua loan. Alichukua loan ya pesa ngapi?
Almost 300K.
Alichukua 300,000 akaweka stock yake yote imeenda. Amerudishwa back to zero. Kuna wa electronics hapa. Ukiangalia hii duka ilikuwa na mali lakini haina kitu hata moja ndani. This is another shop here. This is another shop. Mwenyewe amekuja amepata duka iko empty. Duka iko empty, haina kitu. Hii ni duka nyingine. Mwenyewe amekuja duka iko empty. Duka iko empty, haina kitu. Ukiangalia hapa, hapa pia walivunja wakachukulia mali yake kutoka nyuma. Ukiangalia hapa, huyu ni fundi kompyuta zake, huyu ni anauza computers. Duka iko empty, hakuna kompyuta hata moja. Kila kitu imeenda. Elezea wewe mwenyewe ndio watu
Zote kompyuta zote zile za customer za nini zote wamevunja zote, kila pahali,
wamechukua kila kitu mpaka za customers.
mpaka za customer.
Analipia zile anauza zimeenda, za customers zimeenda. Hata kama we have to demonstrate, do we have to reduce someone to back to zero? Huyu jamaa ako na watoto, ako na bibi.
Sasa unaanzia wapi?
Is this how we have to do it?
Sasa ushindwe
Is this how we have to do it? These people are families. All these people are your brothers. Gen Z, these are your brothers, your sisters who are crying today. Huh?
Hata unaanzia wapi? Hata unaanza huku juu.
Yako ni gani? Hebu tuende tuangalie.
Hata hakuna kitu huko.
Yaani people are crying. Ibwa. Hizi ni masimu, mali ya watu imeibwa. It didn't have to get to this point where people today are crying, their properties have been stolen. It didn't have to get to this point. Haikuwa inafaa ifike hapa. People have lost their jobs. People are going to lose their income. Naomba mwenye hapa achukue nini, aende apige ripoti, akuwe na ombi, uchukue ile inventory ya vitu imeibwa, alafu upige ripoti, ndio mwizi akishikwa mwenye atapatikana na any item itakuwa easy ku trace wajue mwenyewe ni nani. Sasa naomba udocument upige ripoti. What you do, ma'am? Pole.
Hadi vitu zote, hadi viti. Hapa pamekuwa na dokumenti nyingi sana za client. Unaona vitu wamepoteza nini? Sasa hizi vitu nazo
What you do, nini ingine yenye ilikuwa ya electronic ama yenye kitu wameiba?
amekuwa na mashini hapa zote.
Machines. What you do, utaenda una document hizo machine zote zenye zimechukuliwa, alafu mwenye atapatikana na moja, huyo ndio ata.
Unaona mahali kama hapa cyber, huwezi jua kila mtu. Sijui kama unaelewa, siwezi jua kama huyu
Yani what I'm saying is this, haujanipata hizi huwezi andika, hizi andika tu documents za watu, personal documents, utakuwa guided. But andika hizi kompyuta zenye zimeibwa na hizo vitu zingine, ndio hata moja ikipatikana na mtu ako in possession inakuwa rahisi kufuatilia. But I'm so sorry. I feel you. I'm so sorry.
hadi router, wamebeba viti, wamebeba na
Poleni. Hapa wamepora.
Hata huyu ndani, hata huku tunaona.
Hmm? Hey, poleni, poleni. Jeni shaki anipigie hiyo picha ya hapa. Jeni hapa. Hii ni duka ya vitu, wameiba kila kitu. Kila kitu imebebwa. Hii ndio duka yako.
Huku juu kwa mahoteli.
Angalia, people are crying here. All these are your brothers and sisters, your parents. They are all crying. You didn't have to get here. Eh? Will you be celebrated as someone who demonstrated and destroyed property, or who did something that was heard in a polite way and nobody is crying today?
Gas hata moja. Hakuna, hata unashindwa unaanzia wapi? Hakuna.
Hapa walivunja ni kama walikuwa na kitu wanagonga wakinini.
Makuye ngazi sionde kuwe bandu bengazi haya no hapa hakuna pali kuna gasi hata moja.
So kila mtu hapa hivi mali yake imebebwa.
Hakuna kitu yake itabebwa kila kitu. Unaona hata mavioo venye wamevunja. Ona hizo mavioo, ona huko kote. Sasa hii ni kazi aina gani? Hata unashindwa unaanzia wapi?
Unajua?
Hapa ndio unakula.
Unajua lazima tuambiane ukweli. Unajua hata kama watu wanakuja kutafuta haki yao, haki si kutafuta kwa kuharibu mali ya mtu. Leo hii hao Gen Z, hata nyinyi ni Gen Z. Most of you young people ambao mmejilea hapa. Na hao wenye wamekuja kuharibu ni wezi ambao wanajua chenye walikuwa wanafanya.
Na walikuwa na target, wanajua pahali wanaenda. Unaona? Juu mbona hawakuharibu huko kando, hawakuenda ordination. Mbona hawakuenda huko nyuma? So they had a target. Walikuwa wanajua.
Mko na CCTV cameras? Waling'oa CCTV?
Hata huko shop ya manguo ilikuwa.
Lakini unajua mwenye aling'oa before ang'oe kwa store hiyo nini saba ama hiyo pia walichukua?
Hakuna mwenye anajua.
Server iko? Server itapeana hiyo details, mwenye alichukua apatikane. But ile nasema ni hii. Hatufai tuharibu mali ya watu wakati tunafanya demonstration. Haifai ifike hapa. Leo hii kuna mtu anatoka hapa ataenda corrupt ya kuanguka akufe. Kwa sababu ya stress. Hapa ndio unategemea school fees watoto waende shule.
Hata maisha yako wewe mwenyewe.
Maisha yako hii ndio unajua ofisi. Alafu unaingia kwa ofisi yako unapata una kitu.
Hakuna anything, hakuna.
Si vizuri. Naomba wale ambao walifanya haya warudishe mali ya watu. Na pia ombi langu kwa wananchi wa Nairobi, mtu alikuja kuuzia gas, muulize alitoa wapi hiyo mitungi. Mtu alikuja kuuzia kompyuta, muulize alitoa wapi hiyo kompyuta. Mtu alikuja kuuzia simu, muulize alitoa wapi hiyo simu.
Na watu wanataka vitu za rahisi. Unaona?
Wacha mali ya wenyewe irudishwe. Wawili watatu wakipatikana, you see, mali imefika sasa. Ni kuwe na sheria watu wasidemonstrate CBD.
Tunaanzia wapi sasa?
Tunaanza wapi? Hii maandamano hapana.
Hasara.
Ile nawaomba kila mtu adocument vitu yake ile imepotea, mkuwe nao kwa list ndio mtujue value ni ngapi ile imepotea.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe
kwa stori za nini across all social media platforms.
254
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.